Ikiwa ni takriban siku mbili zimepita tangu kuripotiwa kwa kifo cha mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Joseph Francis Michael maarufu Mandojo. Leo hii kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, huyu ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Anania Amo, amesema kuwa mwanamuziki Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo siku ya tukio alikuwa amejificha katika banda la mbwa katika kanisa la Katoliki parokia Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B, ambapo mlinzi wa kanisa hilo aligundua kuwa katika banda hilo kuna mtu amejificha, hivyo aliomba msaada kwa waumini wa kanisa hilo ambao walikuwa kwenye ibada wakati huo ili wamsaidie kumdhibiti, na hatimaye walifanikiwa kumdhibiti. SACP Anania amesema hayo leo Agosti 14, 2024 jijini Dodoma wakati akizungumza mbele ya waandishi wa habari, ambapo amesema tukio hilo limetokea Agosti 11, 2024 majira saa 11 alfajiri katika eneo la Nzuguni B jijini Dodoma. Aidha, SACP amesema kuwa jeshi la polisi wanaendelea kumshikilia mlinzi Raphael Kenneth, huyu ni mlinzi wa kanisa hilo, kwa ajili ya uchunguzi ili kujua kama kweli Mandojo alikuwa anataka kufanya nini katika banda hilo la mbwa kabla ya kuomba watu wamsaidie kumdhibiti wakidhani ni mwizi. Taarifa za kifo cha Mandojo zimeenea, kila mmoja akiwa na maoni tofauti, wengine akisema kifo chake amepigwa na wananchi wenye hasira kali, lakini polisi wamethibitisha jambo hilo kutokea kwa kifo hicho, na mlinzi wa kanisa anashikiliwa kwa uchunguzi zaidi kufuatia kifo cha msanii huyo Mandojo Joseph Francis Mike. Endelea kusalia nasi TZW ili kupata updates za kinachoendelea katika msiba huu wa msanii huyu wa mziki wa kizazi kipya ambaye ametamba na vibao kadhaa wa kadha hapa nchini Tanzania. Nguli huyu wa mziki hatupo naye tena. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana huko katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo, umri wake ni miaka 46, Mkuria, mwanamuziki, mkazi wa Nzuguni B, alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 11 alfajiri, Joseph Francis Michael kwa jina maarufu Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B, huku akiwa amejificha katika banda la mbwa. Akiwa kwenye banda hilo, mlinzi wa eneo hilo aitwaye Raphael Kenneth Ndamahnwa, umri wake miaka 26, yeye ni Mgogo, ambaye ni mlinzi wa kanisa hilo, ambaye ni mkazi wa Nzuguni B, alisikia mbwa wanabweka kwa nje ya kibanda chao, na alipofika eneo hilo aligundua kuwa kuna mtu amejifungia ndani ya chumba kimojawapo cha banda hilo. Hilo banda lina vyumba viwili, lenye vyumba viwili. Hivyo alifungia mbwa kwenye chumba kimoja na kuanza kupambana na mtu ambaye alikuwa amejifungia ndani, na aliomba msaada kwa waumini waliokuwa wanaenda kanisani kwa ibada ya misa ya kwanza ya siku ya Jumapili, ambapo walifanikiwa kumdhibiti na alifanikiwa kumdhibiti kwa kushirikiana na waumini wengine, na pia walifika polisi katika eneo hilo na kumchukua mhanga na kumpeleka hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Raphael Kenneth Ndamahnwa ambaye umri wake ni miaka 26 kama nilivyoeleza hapo juu, ambaye ni mlinzi wa Nzuguni B kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo, huku mwili wa marehemu ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na wa daktari ili kubaini chanzo halisi cha kifo chake. Uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea. Kwa sasa anashikiliwa huyo mlinzi mmoja.